Sijajua kama mmegundua, lakini kama mtakuwa mmegundua, sishughuliki hata na habari ya zaka na sadaka, maana zaka na sadaka zimewagombanisha na Mungu. So mimi ninachoshughulika nacho ni kumtambulisha kwenu yeye aliyetoa agizo. Ndio kazi yangu hapa. Sasa wewe habari ya zaka na sadaka utapambana mwenyewe. Ikiwa hautamwelewa huyu Mungu ninayekufunulia, kaendelee kula zaka na sadaka. Ninakuvuta ujue kwamba uwakili umejengwa katika concept ya upendo. Ninakuvuta ujue kwamba uwakili kabla hata hujaelewa moja ya kumi, mwelewe Mungu mwenyewe aliyesema leta moja ya kumi. Ndio maana nimehangaika tangu Jumamosi nawaambia Mungu alikuwa anafanya kila namna kabla watu hawajamsikiliza, alijifunua kwanza. Wakati Balaamu anaisikia tu sauti kwamba Balaamu usiwalaani hawa, akuelewa. Akakaza, akakaza, akakaza. Mungu akaona kwa kuwa haunisikilizi, ngoja tu kidogo nijifunue kwako. Mimi ni mcheza mpira. Football is my life. Na master guide hawa wote mlionao hapa Shamaliwa, akina Lunzebe hawa, akina Chisumo, akina Lugiko, wote hawa, akina Dunga wananifahamu. Maana mimi ndio mtu niliyekuwa nawafunga magoli. Magu niliwapiga goli 3. Mwenyewe hat trick. Sema mpira sikuondoka nao. Mpira ulikuwa mmoja wa idara, sasa jamaa wangenivua pini. Busuruangili nikawatupia goli 2. Tuko na Pastor Baini yule aliyekuja juzi, alikuwa winga namba 11, mimi namba 9 hapa. Na golikipa wao alikuwa Maginga yule mwenye ndevu stili waya wa Jiwe Kuu. So I'm a footballer. Na kazi ya msifikirie tu nilisema kujitaja, kuna kitu nataka niwaambie. Kama kuna mtu alicheza cheza na Sabato ni mimi, kwa sababu ya mpira. Nikiwa chuo kikuu na kitoka kanisani, nilikuwa nakaa kwenye hostel inaitwa Milambo Hostel, inaangaliana na mpira uwanjani. Najidai nimeabstain siendi uwanjani, ila niko dirishani. Gorofa ya 3, nasikia tu pia, ipige ndefu ya badaga. Naona kiroro baadaye naangalia saa 10:30. Nasema mpaka kutembea nifike uwanjani itakuwa imefika saa 10 na ngapi? 12. Lakini ukweli mama anafika ndani ya dakika 5. Niko wapi? Uwanjani. Najidai mjanja kama naangalia nature. Baadaye utasikia wewe tunga, pasha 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 uingie. Hivi bado nimo uwanjani. Nikaendelea. Nikaendelea tu. Nikaendelea tu. Nikaendelea tu. Siku hiyo kanisani moja, I mean lesson tulikuwa tunajifunza ilikuwa inazungumzia juu ya utunzaji wa Sabato. Na tukajadili kabisa, na mimi, yani mimi hapo ndo niliamini nilikuwa kweli Farisayo. Mimi mwenyewe nikachangia ajenda. Sabato hatuitunzi, Sabato tunaichezea. Lele tukasoma nukuu za Ellen White. Wale wote wasiorudi kanisani mchana wamefanya ibada ya sanamu. Right. Lakini hiyo hiyo siku saa 11 niko ground. Mwamba nimegonga njumu na pasha. Kilichonitokea mama, ndipo nikamuona Mungu amejifunua. Unajua, ameniambia kwa lesoni sikusikia, ameniambia kanisani sikusikia, ameniambia katika kujisomea sikusikia. Sasa Mungu akasema anyway, tungalaza nione mimi ni nani ili uweze kuniheshimu. Sasa njoo leo niambie nivunje Sabato uje uone. Nilikoma maisha yangu yote. Nilikoma. Unaona hata wewe Pastor Musa Itindi, usigombane na watu. Ukishawafundisha wakakazana, songa mbele. Wewe endelea tu kula matikiti yako, maji ndani. Usiende nyumbani umekwazika, umelopokeana huku na watu, mwisho mke wako akuguse hivi uwe kama vile Suzuki iliyokataa kwenda. Achana nayo. Wewe ukishasema aliyekaza shingo mwache tu pastor. Mungu atajifunua kwake. Kuna watu wana kiburi, hasa kwaya. Nazungumzia kwaya za mtaa wa Fela, sio za hapa Shamaliwa. Wana kiburi pastor. Unaweza ukawaambia, unajua kama kuna taasisi kwenye hii kanisa saizi zimekuwa ni taasisi ngumu, ni taasisi ya wazee wa kanisa na taasisi ya kwaya. Hizi zimekuwa sumbufu. Alafu kuna taasisi nyingine imejitokeza ya wainjilisti. Mtu tu akishaweza kuhubiri hapa akaambiwa, mwamba, unajua huwa ukisimama tunamsahau hata Pastor Itinde kama ni pastor wetu, tayari mabega. Tusikie sabato ya leo imechezewa hii.
Lile somo ningelikamata mimi. Wewe una mikono mingapi ya kukamata somo? Namleta Pastor Tungaraza hata roho za unabii asemi. Wanaanza kupanda mabega namna hii, wanainua taasisi ya kwaya pastor. Kwaya wakiitwa Shamaliwa, Nairobi moja, Mombasa mbili, Dar es Salaam tatu, Dodoma mjini pale nne, na tano. Uwaambii kitu pastor. Wanaweza wakakushurutisha kambi la Shamaliwa libadilishwe tarehe ili waende kwenye wito. Nimezungumzia kwa mfano. Wanaweza viburi. Umkute ni mwalimu wa kwaya amefanikiwa fanikiwa vialbum vitatu vinne, hataki mtu mwingine tena aseme juu yake, hataki mtu mwingine aseme juu yake. Anaweza wanakwaya wanatakiwa kuondoka saa 11 asubuhi, yeye akazima simu, anajua mtaenda. Na ndio maana utaona kiburi cha walimu wa kwaya. Kwaya watakuja wamevaa uniform, yeye anagonga uniform tofauti. Sijasema mwanze kuangaza hapa. Mbona mnamwangalia Akaniwa? Ni yeye kwani? Akaniwa ni wewe jamaa. Ah, mimi sina ugomvi na wewe bwana. Wewe unajua mimi na wewe ni marafiki. Wewe unajua kabisa mimi na wewe ni marafiki. Hata sikutuma mtu akuangalie, na hata hivyo leo ulikuwa una mambo yako tu haujaja official. Lakini nachokisema ni uongo ama ukweli wapendwa? Na anazima simu. Sasa ndio hapo Pastor Majenga anakijua hiki kisa vizuri, tulisimuliwa na Pastor Bulengela. Mtu mmoja alikuwa kwaya ni ya magitaa Pasco Mipini. Sasa kwenye magitaa, gitaa ni tatu: solo, rhythm na bass. Sasa la solo ndio gitaa tete kuliko yote, maana yule ndio muongozaji sasa, the leader anaye anawaingiza watu. Mwamba kapanda kiburi, maana ni yeye peke yake kanisa zima, kainua mabega, asikilizi la mtu. Amefikia sehemu ambapo kama amuimbi wimbo wake apigi. Mwalimu tupigie nani? Ah, piga mwenyewe, anaacha hapo. Kwa hiyo lazima mumpige wimbo wake yeye. Baadaye mwishowe akawa kero. Watu sasa sisi hatupigi nyimbo zake. Akasema na mimi sipigi tena gitaa. Tupa hapo. Pastor akaumia, baadaye akavunja kwaya ya gitaa, akaweka kwaya ya mawimbi. Akafanya changizo, akanunua kinanda. Yule jamaa, unajua shetani akupa kiburi kimoja, anakupa masters ya kiburi, baadaye anakupa PhD yake. Akampa masters ya kuacha kwenda kanisa. Afu akamuongezea PhD ya kwenda kuangalia mpira kwenye baa na Sabato. Siku hiyo mechi inaendelea ya Simba na timu nyingine. Sasa yule jamaa mshabiki wa Yanga akawatukana watu wa Simba, maana mechi ilikuwa imewazidi Simba. Akamwambia, nyie Simba ni kama wanawake tu. Jamaa akamkwida. Yule msabato yuko pembeni, akamkwida huyu. Tuambiaje sisi ni wanawake? Yaani mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke. Ah, si nilikuwa nasemea Simba, timu ya Simba. Kwa hiyo na sisi mashabiki sana. Yeah. Sasa huyu jamaa msabato hapa bado Roho akamkumbusha fungu linalosema heri wapatanishi, maana ufalme wa mbinguni. Mwamba kweli akaingilia kuachanisha. Huyu mmoja mshabiki wa Simba kashika chupa ya bia. Hamna, huyu anadharau bana, hamna. Atasemaje sisi ni wanawake? Huyu sasa naye badala ya kukubali kuamriwa, ah, kama umamai ndi poa basi wewe mwanamke. Chupa ya bia ikashuka. Huyu msabato mwenye heri wapatanishi, mdomo ndio uko pale, wakampa mapengo. Haya meno haya ya show haya yakaondoka, ya juu na ya chini. Sasa baadaye akagundua huenda ni punishment from the Lord, ni adhabu kutoka kwa Bwana. Akarudi kanisani. Aliporudi akasema na mimi narudi kuimba, hata mawimbi najua. Sisi hatuna shida kanisani, neema ni neema. Rudi ufanye namna gani? Wimbe. Mwamba sasa ndio karudi. Sasa wimbo umetungwa kuelekea mwisho wa mwaka. Sasa kakolas kanasema Yesu mwana wa Yusufu. Jamaa naye kashika maiki. Sasa kii imepanda. Yesu mwana wa Yusufu. Si ulimu unapita. Mwana wa Yusufu. Eti Yesu mwana wa Yusufu. Kwa hiyo mchungaji na mdogo wangu Musa, usigombane na watakatifu. Wewe mtu akikaza nyamaza. Mwenye kazi yupo, atajifunua kwa wakati wake. Wewe ukishamaliza kuweka msimamo, weka hapo. Usigombane na mtu. Songa mbele nyumbani, kula matikiti mchungaji na hivi na hivi, afya ya akili kae vizuri, songa mbele. Kutoka sura ya 3. Niko tunawaweka mkae sawa ili tumalize maneno yetu. Namleta huyu Mungu kwenu mzidi kumfahamu. That is my context. Tutaanza na mstari wa 11. Unifuatilie kwa makini sana.
Najua ni mafungu uliyoyasoma unayafahamu, lakini sikiliza tena tena kwa sikio jingine siku ya leo. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli kutoka Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe. Assurance, ndio maana ameanza kwa herufi kubwa. Na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. 13. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? 14 na mwisho, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Sasa turudi darasani. We are having a detour now. Tunapita kidogo katika tour ya Biblia kwa ufupi sana, maana muda sio rafiki. Hii Biblia Mungu aliivuvia, lakini amevuvia, akuvuvia koma na nukta. Hivyo havijavuviwa, maana havikuwa sehemu ya waandishi. Hizi koma na nukta zilikuja kuwekwa baadaye na Bible compilers. Sura na mafungu sio uvuvio wa Mungu. Yaani Musa alipoandika hakuandika Mwanzo sura ya kwanza, hapa ndio iwe Mwanzo sura ya pili. Musa alitelemka tu ushairi wake wa chuo chote kile cha Mwanzo. Sasa hawa walioipanga Biblia kuturahisishia mimi na wewe ndio wakawa wanaisoma na kuona okay, huu muktadha unaanzia hapa, unaishia hapa, wanaweka full stop. Huu muktadha unaenda mpaka hapa, ndio wakaanza kupachika sura pamoja na mafungu. Kama mmenielewa semeni amina. Very good. Tatu, majina ya vitabu vya Biblia. Musa hakuandika hiki kiitwe kitabu cha Mwanzo, hiki kiitwe kitabu cha Kutoka. Haya majina yamewekwa, na ndio maana nikichukua version za Biblia nne nikawawekea hapa, nikawawekea version ya Syria, nikawaletea version ya Ethiopia, nikawaletea version ya Kiebrania, nikawaletea na hii Kiswahili version, mtagundua majina ya vitabu yanatofautiana. Sasa sina haja ya kwenda mbali, nataka nitumie hii ili kuwasaidia. Natumia Biblia ya Kiebrania kuwaonyesha majina yao ni tofauti na majina yetu. Kwa mfano, kitabu chetu cha kwanza kabisa sisi tunakiita Mwanzo, kwa maana ya kwamba huo ndio mwanzo. Lakini neno la Kiebrania lenye jina la hicho kitabu lina maana pana zaidi na yenye kina sana, maana wao hawakiiti hivyo. Kiingereza kinaita Genesis, wao wanakiita Bereshit. Now, neno Bereshit kwanza ni kitenzi, ni nomino special. Ni nomino special kwa maana ya kwamba maana yake ni kwamba hapa ndipo vilipoanza kufunuliwa. Yaani jina la Kiebrania linakwambia kwamba huo sio mwanzo. Ila Musa wanakwambia kwamba hapa ndipo Musa alipoanza kufunuliwa na Mungu. Waebrania wanamaanisha kwamba hata kama hapo Musa alichoandika, kabla ya kuandika huko nyuma kuna mengi yametokea. Jamani, haleluya. Inataka tu kukwambia ni kwamba huo sio mwanzo wa Mungu. Musa ameandika akikwambia kwamba kuna mwanzo mwingine ambao mimi na wewe hatuufanyi namna gani? Ndio maana wao kitabu hiko wanakiita Bereshit. Mbili, kitabu cha pili sisi tunakiita kitabu cha Kutoka. Nitakirudia baadaye, tafadhali nivumilie tena kidogo, maana ndicho kitabu chetu na utanielewa kwa nini nashughulika na majina ya vitabu. Kitabu cha tatu sisi tunakiita Mambo ya Walawi. Tunakiita Mambo ya Walawi maana ndani yake Mungu anaweka kaida za ibada. Anatengeneza kaida za ibada namna Walawi watakavyotumika kufanya mambo katika hema yake ya kukutania. Lakini wao hawakiiti hivyo. Kitabu cha Mambo ya Walawi wao wanakiita Vaikra. Wanakiita Vaikra, maana yake ni kwamba walioitwa au waliotengwa. Kwa hiyo hiki kitabu wenyewe wanakwambia sio habari ya mambo ya Walawi, hiki ni kitabu cha Mungu kutenga, kwa maana ya kwamba katika makabila 12 Mungu alitenga. Kwa hiyo ni kitabu cha kutengwa, na ndio maana wao wakiwa wanafanya ibada za ordination hawatumii kitabu kingine, wanakitumia kitabu cha mambo ya nini wapendwa? Ya Walawi. Kitabu cha nne sisi tunakiita kitabu cha Hesabu, Numbers kwa Kiingereza, kwa maana ya kwamba walihesabiwa wana wa Israeli kwa mujibu wa kabila na mbali za baba zao. Lakini wao hawakiiti hivyo, wao wanakiita Ba Midbar. Ba Midbar maana yake ni maisha ya jangwani, the experience of the wilderness, ni maisha ya nyikani.
Wao wanakwambia hiki kitabu nyewe mnachokiita Hesabu hakishughuliki na namba, kinashughulika na uzoefu, mkusanyiko wa uzoefu wa Israeli kupita nyikani kwenda katika nchi ya ahadi. Mwisho ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sisi tunakiita Kumbukumbu la Torati kwa sababu agano lile la Bwana la Kutoka 20 limerudiwa kwa namna nyingine katika Kutoka sura ya 5, na kuanzia Kutoka 25 linashughulika na laana na baraka za aidha kulishika au kutolishika agano la Bwana. Lakini wao hawakiiti hivyo, wao wanakiita Debarim. Debarim maana yake ni the book of the words, ni kitabu cha maneno. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hapa ni Mungu alikuwa anazungumza. Tena lugha ya Kiebrania Debarim maana yake ni kitabu cha kukazia. Yaani lugha yake ni kwamba ni sawasawa na nati zilikuwa zimefungwa, sasa wanaleta spana ya kuja kukaza. Kwa hiyo maneno ya Kumbukumbu la Torati wao wanaita Debarim kwa maana Mungu alikuwa anagongomelea msumali wa mwisho. Tuko kilioni? Nauliza, tuko kilioni? Na mwaga elimu ya hata kusema amina hamna. Mmekaa tu na panki zenu za kisabato hivi. Sawa? Mna shida. Afu mnabakia tukisema walokole wana kelele, wana kelele, sawa. Turudi sasa kwenye kitabu chetu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka kinaitwa Kutoka kwa sababu sisi tunasema waliondoka kwa wingi kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Lakini wao hawakiiti hivyo. Wao wanakiita Shemot. Shemot maana yake ni the book of the names, ni kitabu cha majina. Muda usingenitosha, lakini naenda kuwathibitishia, na ndio maana nimeichagua sura ya 3, maana inatuletea uhalisia kwamba hiki kitabu sio kitabu cha Waisraeli kutoka Misri. Ni kitabu cha majina. It is the book of the names. Sasa tusikilizane hapa. Unajua sisi wazazi wa zamani wana heri kidogo, waliwapa watu majina kwa kuelewa huu uelewa wa Waebrania kwamba majina yanabeba uzito. Nilikuwa mimi nafuatilia tu kwenye ukoo wetu, namuuliza shangazi yangu, maana ndio baba mwenye historia pana kwangu. Shangazi, mbona hili jina sijalisikia likijirudia kwa familia? Kuna jina la bibi yetu mmoja hakuzaaga, alikuwa ni dada yake na Mtesigwa ambaye ni baba mzaa babu yangu Tungaraza. Sasa alikuwa na dada yake anaitwa Nakataga. Nikamwambia shangazi, mbona hili jina la Nakataga sijalisikia kwenye ukoo wetu hata mtoto mmoja akiitwa? Ndio shangazi ananiambia huyu hakuzaa. Kwa hiyo wanaogopa huenda ukimwita mtoto wako anaweza asifanye namna gani? Asizae. Punga mkono kama mmenielewa vizuri. Maana majina yalikuwa yanabeba si tu neno kutamka, yalikuwa yanabeba uzito. Ukienda kidogo huku watu wa Mbeya, haya majina yao hayo mnayoyasikia, Mwambepo, Mwakaleli, Mwakanani nani, yana maana, yanabeba maana. Ukirudi Usukumani na kwa Wajita pia ina maana. Hao akina Masinde hawa, akina nani Masoke, akina Manyama, akina Mafuru, akina Majula, waliitwa majina kulingana na nyakati na matukio. Tumeelewana vizuri wapendwa, eh? Maana wazazi walijali kumkumbusha mtoto ni kwa nini wamemuita jina. Hasa mmekuja nyie kizazi cha .com. Sijui shetani amefanya nini kwenye akili zenu. Maana kila mtu siku hizi akizaa mtoto aitwe Irene, aitwe Catherine, aitwe Margaret, aitwe nani nani, majina sasa hayo. Aitwe Beyonce, aitwe mwingine amemuita mtoto wake Zuchu. Sasa hatuelewi hiki kizazi, ni kama hamuelewi uzito wa jina. Mimi naitwa Bosco, lakini jina langu sio Bosco. Mimi naitwa Bosi, ndio jina langu Bosi. Hilo jina la Bosi ni jina la Kipakistani. Baba yangu alikuwa anafanya kazi Mwatex akiwa na degree ya uhasibu, lakini hana cheo, ni mfanyakazi mhasibu wa kawaida kabisa. Wenye cheo wana certificate na diploma. Sasa huyu Mpakistani akawa anapenda tu kumuita babangu you are the boss. Yaani yeye hana cheo, lakini kwa elimu yake alitakiwa kuwa na cheo. Kwa hiyo akawa anamuita you are the boss. Wakawa marafiki pete na kidole. Sasa mimi ninapozaliwa, huyu Mpakistani anapokuja hospitali kuja kumuona mtoto wa rafiki yake, ndio baba yangu anasema namuita mwanangu kwa jina lako. Kwa hiyo mimi ni Mpakistani japo rangi yangu ni nyeusi. Hebu muulize jirani yako unaitwa nani? Sasa Mtoto wangu wa kwanza ule mlimuona siku zile aliwapungia mkono akiwa pale, anaitwa Anastasia. Anastasia ni jina, ni neno la Kilatini linatokana na neno la Kiyunani Anastasis au Anastasia ikiwa ni wingi, plural. Maana ya neno Anastasis maana yake ni ufufuo, resurrection, ndio maana yake. Lakini mimi sikumpa jina kwa maana ya ufufuo. Mimi nikiwa mdogo kabisa, baada ya wazazi wangu kuachana, nililelewa na bibi mzaa baba. Bibi huyu mzaa baba alikuwa anaitwa Anastasia Mtebe, alikuwa ni mwalimu, na akanilea na kunipenda sana mpaka akifa akaniachia mimi urithi. Hakumwachia mtoto wake yote wa kuzaa, akaniachia mimi mjukuu. Kwa hiyo mimi nilipopata mtoto, niko Kahama ninahubiri mahubiri ya hadhara, mke wangu anajifungua saa 9 usiku wa Jumamosi, asubuhi saa 12 nikapanda gari na kuja Mwanza lile la Kisile. Napokuja hospitali namkuta mama yangu mzazi. Kumbe usiku mtoto akizaliwa wakajua ni wa kike, wakaanza kusema sijui baba yake atamuita nani. Mama yangu mzazi mwenyewe akawaambia huyu mtoto ataitwa Anastasia, nimeshawaambieni tunzeni hiyo siri. Na mama sikumwambia. Na kweli mimi tu nilipofika hospitali, yuko wapi Anastasia? Wote wakacheka. Maana nina historia ya malezi mazuri ya bibi yangu mzaa baba. Ndio maana nikampa mtoto wangu hilo nini wapendwa? Jina. Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Majina yana uzito. Nyie mnaita leo majina kama kitu cha kuchezea chezea. Ndio maana watoto wenu hata siku akikuuliza mama hili jina likoje, huna cha kumwambia. Kwanza mmeiga majina ya Biblia bila kujua maana yake. Kamezaliwa katoto, hey, aka kaitwe Kalecho. Na hujawahi kujua Lecho maana yake ni kondoo jike. Sasa huyo binti yako anamkia. Haya basi, na wewe umekuwa kama Pastor Majenga, mwanangu nimuite Debora. Debora ni malkia wa nyuki. Sasa mwanao analeta asali. Simnijibu, analeta asali. Wengine wakaona mimi wa kwangu aitwe James, hiyo ndio Kiingereza. Kiingereza cha jina nani? Yakobo. Maana yake ni kibaka, iwe Kiingereza iwe Kiebrania. Yakobo ni kibaka. James ni Kiingereza tu, lakini maana ni ile ile. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Ni hivyo tu wapendwa. Sasa nisiwakwaze sana. Nilikuwa namwambia mtu asili ya jina Catherine. Catherine hii mnaita Catherine. Catherine alikuwa ni paka aliyependwa sana na malikia wa Scotland. Paka Catherine. Na wewe mwanao unaenda kumuita Catherine. Kwa hiyo wakati mwingine mwe mnauliza majina, uliza maana yake ni nini. Lakini mimi niwatie moyo, majina yetu Afrika sio mabaya. Jamani, haleluya. Sio mabaya, ni majina mazuri. Take trouble kuuliza hili jina lina nini. Ndio maana unaona wenzetu mimi nawapenda Wakatoliki, siwapendi kwa kitu tu kadogo. Ukiwa papa uendi na jina lako. Sijui unaitwa Andrea George, hakuna. Chukua jina kwenye mapapa wa zamani na walishaweka kifungo, hamna kuongeza jina jingine. Ukija mimi na Bosco Tungaraza, we ni papa sasa, ondoa hilo jina, unaondoa, naitwa Papa Leonard wa tatu, full stop. Papa Konstantini wa nne, kwisha. Hakuna kuleta majina yako hapo, jina ya ajabu ajabu. Sasa kitabu hiki cha Kutoka ni kitabu cha majina. Kutoka sura ya kwanza, kabla hamjasinzia, nimeona mnaanza kusinzia. Kutoka sura ya ngapi nimesema? Fungu la kwanza ndilo ninalotaka kuwathibitishia hiki ni kitabu cha majina. Sikia anasema basi majina ya Waisraeli walioingia Misri ni haya, kila mtu pamoja na jamaa zake walikuja pamoja na Yakobo. Kwa hiyo tangu mwanzo, right away from the word go, kitabu cha Kutoka kinakwambia hiki kinashughulika na nini wapendwa? Majina. Sura ya 6, twende mkaone hapo, afu turudi sura ya 3 sasa. Tucheze na theolojia hiyo, msikie raha katika Bwana. Kutoka sura ya 6. Jamani, tumefika? Watu wa Shamaliwa tumefika. Kutoka sura ya 6. Kuna watu nawapenda, tufungue Biblia wanakuzumu kama wanaangalia mechi ya Fountain Gate na Mbao. Sawa. Taanzia mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao.
Na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Fungu la pili, sababu ni kwa nini amesema hivyo. Kisha Mungu akasema na Musa na kumwambia, mimi ni nani kanisa? Leo Shamaliwa mmekwaje? Mimi ni nani? Sikia sasa fungu la tatu. Nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, Kiebrania Elishadai. Bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. So Mzee Kiduta, Mungu anasema mimi kwa kila mtu nitatokea kwa jina langu. Jamani, haleluya. Yaani we kwako mama nitakuja kama Elishadai. Kwa huyu nitakuja kama Rafaeli. Kwa huyu nitaenda kama Ishmaeli. Kwa huyu nitaenda kama Jehova Nisi. Kwa huyu nitaenda kama Jehova Rafa. Kwa huyu nitakwenda kama El Eloi. Jamani, haleluya. Kwa kila mtu nitatokea ninavyotaka. Sasa Mungu anamwambia Musa, kwa kuwa Farao katika sura ya 5 fungu la 2 amesema, Bwana ni nani hata niisikilize sauti yake? Basi kwa sababu amekuja kivita, nami nitakuja kwa cheo cha Yehova. Hey. Katoro walikuwa na mahubiri. Mahubiri yanaendelea, mahubiri yanaendelea. Binti akaruka mapepo. Akamchukua, akampeleka kumuombea. Kristo wa neema yote. Mapepo akaanza kuongea Kiingereza. We recant this song. We can't even listen to this song. We recant and we cast the name of Jesus. Mashemasi wale ni Wasumbwa, mixa Wasukuma. Mambo ya I recant, mambo ya I cast the name of Jesus wanayajua wapi sasa? Mashemasi wakatoka, maombi yakawashinda. Ikaingia kundi la ngapi? Na waliomaliza form 4. Wakapiga wakapiga, mapepo na yenyewe yanaropoka Kiingereza, wakatoka. Ikaenda jozi ya ngapi? Ya tatu. Ngoma ikagoma. Mapepo hao wanaomba, Baba shusha moto, wanasema there is no fire in this room. There is no fire in this room. There is no fire. Fire cannot overcome us. Fire. Hey, hey. Sasa nina msaidizi wangu wa mchungaji Majenga namfahamu. Pande la mtu. Master Guide wote mnamfahamu, anaitwa Mapeche. Mnamfahamu eh? Bonge la mtu anaitwa Mapeche. Tukiwa South Nyanza ni mmoja wa Master Giduta anamfahamu Mapeche. Mnyantuzu mmoja pande la baba kaenda kama Goliath hivi. Yeye mnasumbuka na nini? Ah, mapepo anaongea Kiingereza, anambia sawa, hamna shida. Nipisheni. Kaingia akavuta mkanda wake wa suruali. Haya, ombeni. Mashemasi wakaanza, Baba katika there is no name of Jesus in this room. Mkanda wa kwanza. Wa pili, unaniumiza. Kumbe unajua Kiswahili eti. Kesi ikafanya namna gani? Hebu mshike mkono jirani yako mwambie Mungu na akutokee kwa namna yako. Sasa changamoto ni moja, Mungu anapojitokeza kwa namna yake sisi tunaoji. Kuna saa Mungu anaweza akajitokeza kama kavurugu. Pastor Majenga ndo alinipaga kisa cha watu waligombana kwenye kanisa. Sasa kumbe kuna kijana akampendaga binti na anampenda huyo binti, kumuoa anashindwa, maana hizi familia mbili zina bifu. Kwa hiyo kijana ameshindwa kumtongoza, lakini anampenda. Ndio siku moja kanisani wamefanya uchaguzi, wakaleteana vurugu, zilipigwa benchi kapa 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 kapa, watu wengine wakaruka dirishani na kuambia hivi, vurugu kachafuka, ugomvi, zikapigwa pande mbili zikaasimiana, familia ya binti na familia ya kijana. Wale yule ambaye kijana anapenda binti lakini ameshindwa kumuoa. Sasa wazee wakakaa wakasema, jamani, hii kesi haina haja ya kutumiwa mchungaji, sisi ni watu wazima, tuyapatanisheni. Miaka mingi hawapatani. Wakakaa kuyapatanisha. Walipokaa kuyapatanisha, ndio sasa mzee mmoja kwa neema ya Bwana akasema, sasa mimi nilikuwa naona ili tushikamane undugu kabisa, nina kijana kwangu na kwenu mna binti, waoane. Walionielewa nifanyie namna hii. Ndivyo hivyo Mungu alivyoleta ndoa kwa vurugu. Kwa vurugu. Kuna saa akaniwa Mungu ataua kiburi chenu kwa ajali. Mkisafiri hamnaga maombi, mnajidai ni kujisnapchat, Shamaliwa hale. Hamuombi njiani, mnapigwa dhoruba hii tu. Nakwambia mtaomba kila baada ya dakika 5. Mama nani, zamu yako sasa. Baba wa mbinguni. Ewa na mimi ngoja niendelee na somo letu sasa. Now. Sasa hapa weka akili zenu wapendwa. Hiyo nilikuwa na wafanyia introduction kidogo ili tufike patamu sasa. Now, Mungu na Musa wamekutana. Na Mungu na Musa wamekutana kwa Musa kukataa. Na Mungu anasema kwa sababu I am the omnipotent, mimi ni mweza wa yote, ni lazima Musa unikubali. Na Biblia inasema kichaka kikawaka moto pasipo kuteketea. Musa akienda akitazama anaona hakiteketei. Mwishoni akasema moyoni mwake, nitageuka niyatazame maono haya, maana siyo ya kawaida. Ninapenda sana fundisho la Musa la kuona ya kwamba hamna ukawaida wa kichaka kinaungua na hakiteketei, lazima nigeuke. Musa leo tulitakiwa sisi washiriki tumuige. Kuna watu kabisa tunaona vichaka kwenye ndoa yetu si vya kawaida, vichaka vinaungua viteketei. Mke amejaa kiburi, watoto wamejaa manunguniko, kila siku mimba za nyumbani, shuleni watoto ni kesi, ndani amani hakuna. TV ipo, mageti yapo, friji ipo na ina kila kitu, lakini amani hamna. Bado baba wa nyumba hajagundua ya kwamba ni kwa sababu amekula zaka ya Bwana amani haimo ndani yake. Hata ageuki. Ni kuingia tu YouTube kutafuta mahubiri ya kujifariji, kwenda kumsikiliza yule Askofu Mgogo, si ndio bingwa wa ndoa siku hizi? Basi hajui kwamba ni vichaka Mungu anaviunguza ili ageuke. Kuna mtu hapa anaona kila siku biashara yake inashuka, kila siku biashara yake inashuka, na hata hajawahi kugeuka. Kuna watu wako hapa afya inateteleka kila siku hospitali, na hajagundua ni kwamba huwa anamsema vibaya mchungaji kwenye meza yake ya chakula. Hajagundua. Hajui kwamba ni Mungu anaunguza vichaka ili ageuke. Watoto na watakatifu wa Shamaliwa, nataka kuwatia moyo, nenda ukapime nyanja mbalimbali za maisha yako, familia, biashara, afya yako, mahusiano yako. Ikiwa kuna jambo utaliona linaendelea sio la kawaida, hali yako bado haijawa mbaya, Mungu amekupa fursa, geuka ili ukakutane pamoja naye. Musa akageuka akasema, no, I have to go back there. Na Musa anaporudi sasa, ndipo Biblia yangu na ya kwangu inakwambia, ndipo Musa akaisikia sauti inamwambia, mahali hapa uliposimama ni patakatifu, vua viatu vyako. Ndio rafiki zangu Waislamu wakachukua hapo fundisho kwamba oh, sasa msikiti ni patakatifu na hivi na vile, lazima uvue viatu. Lakini kuvua viatu ukienda hapa, it is an etymology, it is a figurative of speech. Na ndio maana baadaye Paulo akifafanua maana ya kuvua viatu, hiki kitenzi cha kuvua anakitumia vizuri kabisa. Anasema basi na tuyavue matendo ya giza, maana mchana umesonga sana na usiku umefanya namna gani? Umekaribia. Ajenda ya kuvua viatu haiko katika kuvua viatu. Kwa nini? Mahali popote Mungu alipo ni patakatifu. Sio lazima kanisani. Hata kitandani kwako kama kuna usafi wa ndoa, hapo ni mahali namna gani? Patakatifu. Jamani, haleluya. Musa anapokuwa pale, ndipo sasa sauti ya Bwana inakuja, Musa nenda, oh, mimi nina kigugumizi sitaweza, nitakupa Haruni atasema kwa niaba yako. Basi Mungu sawa, sasa mimi nimeshakubali. Ishara ya kwamba Mungu utakuwa pamoja nami ni nini? Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Na fimbo, itupe. Akaitupa. Ishike mkia, akaishika, ikageuka tena. Hapo tupaache kwanza, alafu ingiza mkono wako, akaingiza, akatoa, unaukoma, rudisha, akarudisha, akatoa, ukatakasika kama mkono wa mtoto. Musa akamwambia Mungu, umejifunua kwangu na nimekuelewa. Shida ni kwamba ninaowaongoza ni Wapare, Wajita, tena Wabwasi, Wasukuma wa Bupandagila. Hey! Mungu akamwambia, kwa hiyo Musa unasemaje? Mimi nawajua hao Wajita Wabwasi wanajifanya wao ndio injili imeanzia kwao. Nawajua Wapare wa Mamba Miamba watanioji maswali ya kiteolojia, nawajua. Kwa hiyo hoja nini Musa? Katika maswali yao anasema, Mungu, maswali mengine yote nitayaweza, lakini watakaponiuliza huyu Mungu wa baba zetu jina lake ni nani, Niwaambie nini? Wapendwa, Mwebrania akikuuliza jina, ajenda yake sio kujua jina lako. Ajenda yake ni kujua uzito kwenye hilo jina. Basi. Mnaojua uzito unatusaidia. Kwa mfano sasa, nawapa tu mfano wa uzito wa jina, na hatutakiwi wachungaji kuwa na wivu. Pastor Komanya rafiki yangu, hatutakiwi hata kuwa na wivu. Ni uzito tu wa jina. Si hapa mimi nimekuja Pastor Tungaraza eti nimekuja hapa Shamaliwa. Pastor Musa rafiki yangu amejiandaa alivyoweza na nimebarikiwa kabisa. Kwanza ninaishi kwa raha mstarehe. Sasa ngoja akina mzee Giduta waambiwe anakuja nani nani wa division. Tamuona mzee Mapigano gari kapaki hapa. Giduta huyu hapo, Masinde huyu hapo, Bwire huyu hapo. Hivi ni hoteli gani hapo? Unajua hapa hamna hoteli ya hadhi yake. Mnajua polisi inavyosema, wanadanganya na habari za polisi. Huyu hataki kulala hapa, hamna hoteli ya hadhi yake. Tunafanya wewe alale mjini. Yaani hapa mngekuwa mnamuona huyo jamaa anakuja na msafara wa magari. Matatu mbele, matatu nyuma. Yamepiga double hazard. Wow. Kwaya hapa ungeziona zinagombania kuimba huduma kuu. Maana uzito wa jina. Lakini anakuja nani? Pastor Tungaraza. Yule aliyekujaga makambi kipindi kile, yule mwana. Hata nikimaliza somo nafikia kuna atakayepokea Biblia. Angekuwa jamaa wa division. Akimaliza tu hapo unamuona msaitinde tayari. Mzee naomba beki. Na hakuna shida Pasco. Kwa sisi sasa masangwini ambao afya za akili ziko vizuri. Ila ambao afya za akili haziko vizuri wananuna. Mimi siwezi kununa maana bado uzito wangu haujafika hapo, ila saa yaja utafika. Ila kwa sasa bado ni robo kilo. Kwa hiyo Pastor Komanya, hata ukimaliza kuhubiri wasikupe maji, songa mbele kamanda. Wewe ndio kaza theology, piga vitasa. Na sio kwamba huyo jamaa mwenye jina kubwa eti kwamba ana hotuba nzito, wala. Nasema kweli ama uongo wapendwa? Uzito wa jina. Punga mkono kama mnanielewa vizuri. Sasa Musa anachokiuliza, sitaki kufanya theology nyingi. Mungu watakaponiuliza, huyu Mungu aliyekutuma uzito wake ni upi? Tupe CV. Tuwaambieje? Ndipo Mungu anamwambia mimi niko ambaye niko, akaweka koma, ndivyo utakavyowaambia. Akakaza, mimi niko amenituma kwenu. Sasa kazi yangu hapa ni kuwapa tafsiri ya hili jina kwa vitendo vyake. Yohana sura ya 18, uzito wa hili jina sasa ndio tunaanzia hapo. The weight of this name. Yohana 18. Alafu muache hapo hapo, msihame kabisa, maana tutaisoma alafu nitakuja nije niitafsiri tena vizuri mwishoni hiyo Yohana 18, na somo litakuwa limefikia mwisho. Kama mmefika semeni amina. Very good. Hivi rafiki yangu Tungalaza leo hayupo eti? Shadrack leo ameenda wapi? Wajina leo ametoroka kabisa. Na jana alikuwepo. Okay. Tusome Yohana 18, tuanzie mstari wa kwanza. Alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwapo bustani, yeye na wanafunzi wake. Good. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Tatu. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Okay? Nne. Basi Yesu hali akijua yote atakayompata, akatokea akawaambia, koma, herufi kubwa, nifuatilie kwa makini, herufi kubwa, si mko hapo? Nauliza watu wa Shamaliwa, si mko hapo? Ni nani mnayemtafuta? Wekeni kituo, nawapa background kidogo ya hiki. Yakobo alipeleka chakula kwa baba yake. Nani alikuwa anaitwa? Jamani, Yakobo alipeleka chakula kwa baba yake, anaitwa nani? Akamuuliza, wewe nani? Ndivyo ilivyoandikwa, wewe Nani? Alipokuwa anamuuliza, ajenda yake haikuwa jina. Nisikilizeni kwa makini, nataka leo muelewe hiyo text vizuri. Ajenda yake ilikuwa inauliza, wewe ndiwe mwenye ule uzito wa uzaliwa wa kwanza wa kupokea baraka? Yakobo akasemaje? Mimi ni nani? Kwani niko kwenye kanisa la walokole hapa? Yakobo akajibu yeye ni nani? Mimi ni Esau. Baba akamwambia sogea nikuguse. Akamgusa, akasema mwili ni wa nani? Sauti ni ya nani? Hivi Pastor Majenga, mzee wangu, umri wako huu wote hata ukapofuka, sauti ya pawa usiijue? Eti mimi leo naweza nikajifanya ni pawa? Haipo. Isaka alijua kabisa. Na kilichomuongoza Isaka ni nini? Ngoja niwaonyeshe leo muelewe. Akamuuliza mara ya pili, wewe ni nani? Ajenda yake sio jina, ajenda yake wewe ndio mwenye kilo moja ya kupokea mbaraka wa mzaliwa wa kwanza. Yakobo akasema mimi ni Esau. Baba yake akarudia in a joking way, katika lugha ya utani kwamba kiukweli natapeliwa huku najifanya namna gani? Walionielewa nipungie mkono. Na ndio maana hakumuuliza mara ya ngapi. Mzee Giduta angemuuliza mara ya tatu, Yakobo angelaaniwa, hata Biblia isingemwandika tena. Akanyamaza. Sasa nifuatilie kwa makini. Yakobo anaporudi na mifugo na watoto na wake zake, akapigana na malaika usiku. Niachie, kuna pambazuka, sikuachi mpaka umenibariki. Niwaulizeni swali, Yakobo alikuwa hajabarikiwa? Watu wa Shamaliwa, alikuwa hajabarikiwa? Watoto 10 na wangapi? Wake wangapi? Hivi idadi ya wake nao ni mbaraka eti? Jamangu, hii utaiangalia kesho kwa kina sana. Wake wanne, watoto 13, maana msimsahau Dina alikuwemo. Alafu mwamba ana idadi ya mifugo isiyohesabika. Malaika akamwambia mbaraka wako ni huu hapa, jina lako ni nani? Alikuwa anauliza hilo swali kwa mara ngapi? Hapa ndo nataka kujua, huwa mnafuatilia au mmekaa tu hivi? Ili swali alikuwa anaulizwa kwa mara ya ngapi? Isaka alisema hii ya tatu utamalizana na nani? Mimi kama baba nimeishia hapo. Maana mbaraka lazima uchukue, kwa sababu ukizaliwa Mungu alishasema mdogo atamtawala nani? Ndio maana Isaka akasema mimi nakubariki, maana hata hivyo wewe ndio uliyetakiwa kubarikiwa, lakini sitakuuliza mara ya tatu, maana nikikuuliza mara ya tatu ukanidanganya, it is a generational curse. Kizazi chako cha tatu na cha nne kitalaaniwa. Siku nyingine nikija nitawafundisha ukoo wa Esau kwenye kifo cha Yesu unahusikaje. Msifikirie kifo cha Yesu kilikuwa, msimuone yule jamaa anaitwa Pilato na yale aliyofanya mkafikiria ni bahati mbaya. Mnamjua Pilato ni ukoo wa nani? Alibeba visasi. Pilato ni ukoo wa Esau. Na historia ningeianza namna alivyojiingiza kushikana na Warumi, akijua ya kwamba Warumi mtanipa nini nikishirikiana na nyie hivi vita, mtanipa nini? Warumi wakamwambia tutakupa uwatawale hawa watoto wa ndugu yako. Pilato akasema si ndio walichukuaga uzaliwa wetu hao? Subiri uje uone. Na historia hamjaisoma tu. Pilato kuna kipindi alienda akafunga hekalu, akawalamba viboko, akafungua masanduku ya zaka zote akaondoa. Ndio mnaonaga na kile kisa wale watu walimwaga damu kwenye minara, Yesu alikisimulia, mnakikumbuka? Ni hasira za Pilato. Ngoja niishie hapo, za Herode I mean. Ngoja niishie kwanza hapo niendelee na somo. Sasa nifuatilie kwa makini. Au Yesu akawauliza, ni nani mnayemtafuta? Kwa lugha nyingine, mmekuja na mapanga, mmekuja na mienge, mmekuja na tochi, mmekuja na silaha, lakini mnamuelewa yeye mliyekuja kumshika uzito wake ni mkubwa kiasi gani? Yaani kwa lugha nyingine Yesu anawaambia, vile mlivyobeba kuja kunikamata, hata robo ya uwezo wangu havinikaribii. Yaani kama ni kunikamata, mlitakiwa mkamchukue shetani na malaika zake, mjiunge naye. Chukua Marekani, Urusi, Ukraine na Irani na zana zao za kivita, kidogo labda ndio kidogo mnaweza mkawa mmesogelea. Na ndio maana Ufunuo 20 moja ya sura huwa napenda sana kuihubiri, inaitwa The Simple Trap for the Devil.
Mtego mwepesi kwa shetani. Unajua shetani atakachofanya? Atafungwa tu minyororo na malaika. Basi, alafu ataachwa, hana cha kufanya. Minyororo. Yaani, can you imagine na ujinga shetani anaofanya leo kuwasumbua dada zetu kila siku wana mapepo, mara waweke nywele za hapa, mara viwili vining'inie hapa. Eti huyu mjinga Pasco atafungwa tu minyororo mingapi? Na ndio anatusumbua hivi. So Yesu anawauliza, mnaujua uzito wa yeye mliyekuja kumkamata? Sikilizeni jawabu walilosema. Naomba mnifuatilie kwa makini hapa. Wao wakamjibu hivi. Ni Yesu nani wapendwa? Sijawasikia. Ni Yesu nani? Eti alikuwa anaitwa Yesu Mnazareti. Ngoja niwafundishe, msinichoke, mimi ndivyo nilivyo. It's my nature. Na naipenda Biblia. Sasa mkichoka mtaniambia. Biblia ikikutaja kwa mahali ulikotoka, aidha imekudharau au imekuheshimu. Mimi nimekulia Nela. Mama huyu tunafahamiana, tumetoka wote mtaa mmoja, Mama Chibunu. Shadrack huyo Tungalaza wa jina, tunafahamiana, tumekulia wote mtaa mmoja, na kwetu pia ni Kisolia na kwao ni Kisolia. Hasa Nela zamani ukipelekwa polisi wakakuuliza tu unatoka wapi? Nela. Afande weka ndani huyo. Hata hawataki kukuoji. Ajenda ni pale unapotoka, songa mbele. Yaani Nela huku Pasco Mwanza ndio kama Sombetini kule kwetu. Hawa hawajawahi kufika Sombetini. Nikisema mimi ni Bosco wa Nela ni dharau kubwa sana. Ni sawa na hapa Mwanza sasa, huyu dada anafanyaga biashara makoroboi. Unajua hiyo unaweza ukamwambia hebu wafafanulie vizuri, maana tunajua biashara makoroboi. Hivi akaniwa hao wanapotembeaga mjini kweli? Au ni wa huku tu? Makoroboi ndio eneo la watu wanaojiuza usiku. Sasa nikisema huyu Christina ni wa makoroboi, utanilazimisha pastor tafsiri vizuri, maana makoroboi ni eneo la kudharaulisha. Kesho tutakapoizungumzia Galilaya, nisikilize, Nikodemo aliulizwa hivi, tafuta na ukaone, hapajawahi kutoka nabii wapi wapendwa? Galilaya. Hao watu wanaposema ni Yesu Mnazareti ni sawasawa na kumwita Mary wa Magdala, maana Magdala ndio mji wa makahaba. Kwa hiyo tunapokuita wewe ni Tungaraza wa Magdala, maana yake tumekudharau. Wanaposema huyu ni Yesu Mnazareti, ni Mnazareti ni mji wa bahari na wakokozi. Wakokozi mnawajua? Hao watu wanaambia unatuuliza uzito tulio kuja kumkamata, si ni mkokozi wewe? Tunamtafuta Yesu mkokozi. Yesu akasema huo ndio uzito wangu. Kwanza ndio. Sasa sikiliza alivyowajibu. Fuatilia hapo, fuatilia. Tuko fungu la ngapi? Jamani, tuko fungu la ngapi? Wao wakamjibu Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia ni mimi. Mwandishi amekusaidia akaweka full stop. Hiyo sentence ni nzito. Sasa oneni uzito wake. Sasa ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. 6. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka wapi wapendwa? Chini. Ni kana kwamba Biblia inakwambia alivyowaambia ni mimi, wao wenyewe tu wakaamua warudi nyuma waanguke chini. Biblia imesema. Lakini sentensi sahihi hii iko katika kauli ya kutendwa. Walirudishwa nyuma wakaanguka wapi? Ndio tafsiri sahihi. Sasa sikiliza Ellen White katika Tumaini la Vizazi Vyote 438 anavyosema. Ellen White anasema hivi, when he said I am, the dazzling glory of the myriad angels came and separated the two companions, and then the light from heaven came down and pushed them asunder. Aliposema mimi niko, ndio tafsiri yake sahihi. Anasema jeshi la malaika likaja na mwangaza wa utukufu ukawatenga makundi mawili, alafu ule mwangaza ukawasukuma hawa waovu mbali, wakaanguka. Nini kilichoangusha? Uzito wa nini kanisa? Ai jamani, uzito wa nini? Mama, namwaga hivi jasho kukusaidia uielewe amri ya ngapi? Usilitaje jina la Bwana Mungu wako namna gani wapendwa? Walionielewa nipungie mkono. Hivyo tu. So huu ndio uzito wa jina ambalo Yesu alimpa Musa, kwamba kawaambie wana wa Israeli mimi niko. Huo ndio uzito wa jina langu. Sasa hata mkifunika Biblia, funikeni sasa, mnifuatilie sasa. Naanza disposition ya mwisho kabisa ya somo letu, ya mwisho kabisa.
Attention kabisa, yani pawe pana utulivu, maana nataka nifanye historical background fupi ya jibu la Mungu. Musa anapouliza, wana wa Israeli walikuwa wamekaa Misri, hawamjui Mungu, na kile kilichowatawala ni miungu ya Misri. Na ndio maana mtagundua wana wa Israeli hawaingii nchi ya Kanaani kwa sababu ya miungu ya Misri Mungu anayohangaika kuiondoa. Huwa nina somo ninapenda kutoa nukuu hii ya kwamba ilikuwa ni rahisi Mungu kuwatoa wana wa Israeli Misri kuliko kuiondoa Misri kwenye mioyo yao. Yaani hata hapa nirudie tu kusema ilikuwa ni rahisi Mungu kutufanya sisi tubatizwe kutoka duniani kuingia kanisani, lakini imekuwa ni ngumu sana kwa Mungu kuiondoa dunia kwenye mioyo. Yaani kuziondoa tamthilia. Mungu utapata kazi. Kuziondoa tamthilia, kuondoa miziki ya kidunia. Miziki ya kidunia. Pastor alinisimulia kisa kwenye harusi. Pastor akasimama akawa mkali, mnapiga nyimbo za kidunia, siji kwenye harusi zenu tena. Basi pastor, tunapiga za kiroho. Pastor akakaa. Ghafla simu yake naye ikaita. Mziki pale umetulia. Simu yake ilivyoita, kama noma na huye noma, mimi sikutaki. Ngoma draw au sio ngoma draw? Giduta. Kuitoa dunia hapa ndio kasheshe. Mwamba mwingine, kulikuja mkurugenzi wa shule Sabato kutoka division kanisa hapa Kirumba. Mwamba akaja kupiga masemina. Sasa jamaa ni mdau wa idara, anatakiwa awepo. Siku hiyo wanacheza Yanga na Manning Rangers CCM Kirumba. Jamaa anatafuta upenyo wa kwenda, haiwezekani maana semina ni ya kwake. Mwamba alichoona akarudi nyuma kabisa kwenye sanduku lile pale J4 Kirumba la kuwekea sadaka. Akakaa akaweka headphone zake masikioni, mwamba anasikiliza mpira. Sasa Yanga alikuwa amefungwa moja mpaka dakika 72. Mwamba akaruka, shtuka namna hivi. Kumbe yuko ndani ya nini mwamba? Kanisa. Watu wakageuka kumcheki mwamba kama anaenda kukojoa mazima. Mwambie jirani yako, Mungu akusaidie dunia iondoke moyoni mwako. Sasa sikia, niko mwisho, hata msikate tamaa, muda sio rafiki, lakini niko mwisho. Niko mwisho. Waisraeli wana miungu ya Misri. Nafupisha. Miungu ya Misri ilikuwa na sifa zifuatazo, nitawapa chache, ziko 10 lakini nitawapa chache. Moja, ilijulikana kwa jinsia zao. Kwa hiyo kulikuwa kuna miungu ke, miungu me na miungu ya jinsia zote mbili na miungu isiyokuwa na jinsia. Miungu ya jinsia ngapi wapendwa? 4. Kwa hiyo Misri ukiwaambia Mungu fulani amesema, watakuuliza kwanza Mungu wa jinsia gani? Tuambie. Maana kuna Mungu me, kuna Mungu ke, kuna Mungu mwenye jinsia zote mbili na Mungu asiyekuwa na jinsia. Hiyo ni sifa ya kwanza ya miungu ya Misri. You know them by their gender. Mbili, miungu ya Misri ilijulikana kwa ukubwa wa eneo la utawala. Kulikuwa kuna Mungu wa Shamaliwa, kulikuwa kuna Mungu wa Igoma, kulikuwa kuna Mungu wa Kisesa. Mungu wa Shamaliwa, mwisho wa Shamaliwa hawezi kufanya kazi, maana anapelekwa kwenye eneo asilokuwa nalo uwezo. Kwa hiyo walikuwa wanajulikana kwa kanda zao. Tatu, miungu ya Misri ilijulikana kwa area of specialization, imewekeza kwenye nini? Kwa mfano, Mungu wa anga hawezi kushughulika na ardhi. Mungu wa ardhi hawezi kushughulika na majanga ya asili. Mungu wa majanga ya asili hawezi kushughulika na uzazi. Kwa hiyo ukisema Mungu fulani amesema, watakuuliza kabisa, Mungu wa jambo lipi? Ni Mungu wa mvua. Ndio maana mtaona Mungu anapoanza kupiga Misri mapigo 10, alikuwa anapiga pigo moja kwa Mungu mmoja. Pigo la kwanza nzi, wakamuita Beelzebubu. Pigo la pili chawa. Pigo la tatu maji. Na maji alikuwa anampiga Mungu aliyekuwa anaitwa Mo. Ndio maana mnamuona Musa alikuwa anaitwa Mo Oshe, aliyeokolewa na Mungu wa ndani ya nini? Ya maji. Ngoja niwape haka kwa faida yenu. Fuatilieni Israeli. Utakuta kuna mtu anaitwa Musa. Musa alipokufa hilo jina halijarudiwa. Mliwahi kulisikia? Si mnisaidie, mmewahi kulisikia? Majina mawili utayasikia, mawili tu, Daudi na Musa. La Daudi hamtalisikia, hilo nitawafundisha siku nyingine nikirudi somo la Daudi. Kwa nini hilo jina hamtalisikia? Maana ni jina lililotoka kwa mama.
Jina la Daudi hakupewa na baba, lilitoka kwa mama. Maana Yese hakumtaka Daudi. Hicho ni kisa kingine. Ndio maana hamtasikia linajirudia, maana kwao habari ya jina la Daudi hatuwezi kuchukua jina la kutoka kwa mama. Na ndio maana mnamuona hata Yesu anayetoka kwa mama, na ndio maana anaitwa Yesu mwana wa nani wapendwa? Wa Daudi. Lakini jina Musa hutalisikia tena. Kasome Biblia kwamba fulani akamzaa fulani, baadaye akamzaa Musa, hutalisikia, maana sio jina la Kiebrania, ni jina la wapi? Lilikuwa linaitukuza miungu ya Misri. Sasa nisiwachanganye macho yenu, nataka kuchanganyikiwa. Sasa twende hapa. Musa anapomuuliza Mungu, wewe ni nani? Anamuuliza, je, wataniuliza jinsia yako, niwaambieje? Okay. Wataniuliza wewe ni Mungu wa ukubwa gani eneo lako la utawala? Tatu, wataniuliza umespecialize kwenye nini? Mungu akamwambia kama ni hivyo, then jina langu ni hili hapa. Akalisema kwa Kiebrania, nami nitalirudia maneno matatu. Heye Hasel Heye. Neno hili tafsiri yake ni tofauti, muisikilize. Maana yake ni hapa, I will become whatever I want. Nitajitokeza au nitakuwa kile ninachotaka. Kwa Mungu anamwambia Musa, waambie Waisraeli, mi sio miungu ya Misri kwamba unaweza ukaniweka kwenye boksi kwamba huyu ni Mungu wa mvua, eti utaanza huyu ni Mungu wa uzazi, eti huyu ni Mungu tu wa Shamaliwa. Kawaambie hivi, mimi ni Mungu ambaye niko mahali pote wakati wote, nitajitokeza vile ninavyotaka mwenyewe. Hao anakuwa ameanza kunielewa kidogo. Je, nifute jasho afu nimalizie. Hili jina Heye Hasel Heye, maana yake I will become whatever I want. Nitakuwa nitakachotaka niwe. Na ndio maana huwa nachallengeana na mdogo wangu Muislamu kwamba Mungu hawezi kuzaliwa. Na mimi namwambia sawa, kama Mungu wako hawezi kuzaliwa, mimi simtaki. Wa nini sasa? Maana ni Mungu asiyekuwa na uwezo. Hiyo logic mnaipata lakini. Maana kama Mungu ni mweza wa yote, atafanya chochote anachotaka. Ikiwa mimi Tungaraza ili niokolewe lazima Mungu azaliwe, ndio maana Mungu alizaliwa. Yaani ni hivi, walipoumwa nyoka aligeuka kuwa nyoka ili wapone. Hawajanielewa hawa. Walipotaka kuvuka bahari aligeuka kuwa rimoti ya bahari wakapita. Hakuhitaji kuita jeshi Yeriko idondoke, aliwaambia imbeni mara saba na Yeriko ilidondoka, maana ule wimbo ulikuwa ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Hii theology mngeielewa ndio ukimsikiliza yule jamaa pastor anapendaga kumhubiri sana yule askari wa Rumi. Anambia mwanangu hawezi, twende kwako nikamponye. Yesu anambia, jamaa anambia acha bana, acha ujinga. Mimi nakujua wewe ni Mungu, sio lazima uwepo. Hapa hapa tamka neno, mambo atapona. Haleluya. You are the... Ndio Mungu ambaye Musa kawaambie nitajitokeza ninavyotaka. Mkinitaka niwe daktari, nitakuwa daktari. Ikiwa ni wakati wa vita, mimi nitatokea kama kamanda wa vita. Ikiwa ni wakati wa majanga ya asili, nitakuwa ni dawa yenu ili mpate kupona. Ikiwa ni wakati wa faraja, mimi ndiye mfariji wenu mkuu. Nitajitokeza ninavyotaka. Shike mkono jirani yako, muulize unamtaka Mungu yupi sasa? Mwishoni nitawaambia. Mwishoni nitawaambia. Sasa rudini pale kwenye Yohana 18 sasa. Tukamalize somo. Pale pale tulipokuwa kwenye kisa chetu. Haraka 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 haraka. Uzuri mimi yamo kichwani. So hata ukiniangalia utafuatilia vizuri. Now, maana hili jina mimi niko ambaye niko, maana yake nitajitokeza ninavyotaka. Sasa nisikilizeni. Hawa watu walikuja na silaha, mienge, mapanga, torch kuja kwa Yesu. Kwa lugha nyingine, Pastor Majenga, wamekuja kivita. Ni kweli ama si kweli? Sasa kama mmekuja kwa vita, Yesu naye anatokea kama kamanda wa nini? Wa vita. Alivyotokea kama kamanda wa vita, wakaanguka, wakainuka tena, wamechanganyikiwa. Akawauliza tena, mnamtafuta nani? Sasa hizo wakamjibu Yesu, hawakusema mnaza. So mshaona mtiti. Wako hoi. Wakasema tunamtafuta. Akawaambia nimeshawaambia ni mimi, hawa waacheni waende. Sasa kumbukeni hapo nyuma kidogo na warudishe. Yesu aliwauliza wanafunzi wake, mna mapanga? Akasema hatuna. Yesu akawaambia, okay, asiye na panga auze kanzu yake anunue nini? Petro.
Petro akajua saa ya huyu mwamba kutawala imefanya namna gani? Imefika. Kama hawa wajinga wasiotaka vyeo wanapanga moja moja, mimi nataka panga ngapi? Maana waziri mkuu lazima awe na mzito. Petro akauza kanzu zake ngapi? Akabeba panga ya kwanza, ya pili akaficha. Sasa hao watu walipodondoka wakarudi tena, Petro akaona sasa ile saa imefanya namna gani? Imefika. Petro akanoa panga zake akatokea. Unataka za juu juu za chini chini? Ashwe! Sikio la mtakatifu likafanya namna gani? Niwaulizeni swali. Ikiwa walikuja kwa vita na Yesu akatokea kama kamanda wa vita, saizi kuna mtu amekatwa sikio, sikio lililokatwa linamhitaji nani? Semeni basi kwa nguvu nisikie, linamhitaji nani? Pasco. Yesu hakubaki kwenye boksi la vita, hapo hapo akawa tabibu mkuu. Watu wa Shamaliwa hawajaelewa, akawa tabibu mkuu. He stooped down, akalibeba na akalifanya namna gani? Akalibandika. Yule mtu alipona au akupona? Mwisho wa somo. Sikia kisa hiki. Huyu mtu alikuwa ameparalyze. Wametumia tiba, leta majani haya, vukiza, fanya hivi, fanya vile, nenda hivi na hivi, hamna kitu. Siku hiyo wanatembea, lakini wanaomba, wanamlilia Mungu. Wanatembea wakakaa kwenye eneo la godown haya ya pamba haya, lakini ni kama pagala. Haya mamijusi kafiri mnafahamu? Yale mamijusi yanakaga kwenye taa usiku, yale meupe meupe hivi. Sisi tunaitaga mjusi kafiri. Kumbe bana likapita kwenye nyigu, pasta. Nyigu wale wakatimka wengi kweli. Kuna tofauti ya nyuki na nyigu, mnawaelewa? Lakini nyigu ni wale akikupiga dakika tu mlima unafanya namna gani? Sasa nyuki zilipotoka zikawavamia hawa waliokaa, aliye paralyze na anayemsindikiza. Walikuwa wanaomsindikiza ni wawili na fimbo yake jamaa. Kwa hiyo nyigu wakapiga hawa wawili wazima wakalala mbele. Unajua hizo saa haujui kama kuna mgonjwa. Fungu linalokumbuka kichwani ni kila mtu aiponye nini wapendwa. Sasa mzee Kiduta wakiwa wako mbio wamelala mbele, wanafika kama lile eneo lenye mbao, wakashangaa aliye paralyze amepita. Sasa mimi naombeni niwaulizeni swali, watu wa Shamaliwa. Wale walikuwa ni nyigu? Hapa ndio nitajua kama mmenielewa. Wale walikuwa ni nyigu? Walikuwa ni nani? Bwana wabariki. Wale walikuwa ni Mungu mwe. Simseme amina. Simameni sasa niwape wito wa siku ya leo, niwaambie sasa kiini cha somo hili ni nini. Nyie si mnataka uwakili paka tuwaambie zaka na sadaka? Somo la leo linakuuliza unamchagua Mungu yupi kwenye maisha yako? Maana mimi ningelikuwa ni wewe na kupendekezea jioni ya leo, kama ni mgonjwa ningekwambia mchague Mungu mponyaji. Kama uchumi umeyumba ningekwambia mchague Mungu anayebariki. Kama umekosa amani mchague Yesu, maana alishasema yeye ni mfalme wa nini wapendwa? Amani. Changamoto yetu leo kama kanisa, tumemchagua Mungu adui. Mungu badala ya kuwa rafiki, Mungu badala ya kuwa mponyaji wetu, Mungu badala ya kuwa anayetubariki, tumeamua kumfanya Mungu kuwa adui yetu namba ngapi? Namba moja. Majumbani mwetu Mungu amekuwa ni adui. Kwenye TV zetu Mungu amekuwa ni adui. Kwenye simu zetu Mungu amekuwa ni adui. Kwenye ibada zetu badala ya kuja kwa Mungu rafiki, tumekuja kumfanya Mungu kuwa adui. Watu wako busy na simu zao, watu wako busy na mambo ya kidunia, wanajali sana mavazi yao kuliko kujali sana ibada. Njoo sasa katika uwakili. Yule Mungu aliyemwambia katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama mchanga wa bahari. Badala ya kumchagua Mungu anayebariki, yeye aliyesema muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwabariki, huyo tumemkataa, tumemchagua Mungu anayelaani. Na mimi niwaambieni, Mungu sio mchoyo. Vile ulivyomchagua ndivyo atakavyokujia. Kwa kuwa sikuja hapa kwa hukumu, naomba jioni ya leo tumchague Mungu anayebariki. Naomba jioni ya leo tumchague Mungu mponyaji. Lakini zaidi ya yote, huyu Mungu niliyewaletea leo anataka akwambie usilie. Atakuja kwako kwa namna unavyomhitaji. Narudia, amini Mungu atakuja tu. Ikiwa una ombi lako lilete. Alafu huyo Mungu uliyemchagua, tukifika ubeti wa tatu wa wimbo tunaoenda kuuimba, huyo Mungu uliyemchagua ndio agano letu jioni ya leo. Ubeti wa tatu utakuja. Niliambiwa kuna kwaya ya Galilaya inaimba.
Basi ngoja niwape fursa wanakwaya waimbe Galilaya vijana, nilisikia eh? Nisije nikalialifu hilo agano. Wako wapi sasa? Wachangamke? Hawapo. Changamka, changamka Galilaya vijana, Bwana wabariki. Njoni mje muimbe. Sasa kwaya inapoimba, huyo Mungu uliyemchagua, ukishamaliza kumchagua moyoni mwako, njoo. Ikiwa ulikuwa ni mgonjwa, mchague kama mponyaji, njoo. Tunataka kuweka agano la huyo Mungu uliyemchagua jioni ya leo. Tembea kabisa uje hapa mbele kwa shangwe na furaha. Na leo mtumishi wa Mungu Pastor Majenga ndiye atakayebariki makutano haya. Asante sana kwa hicho kinanda Kaniwa, asante sana. Lete lile ombi lako niwekee hapa pia kwenye sanduku. Alafu huyo Mungu uliyemchagua, huyo ndio agano letu la jioni ya leo. Na ninajua kila mtu amemchagua Mungu anayemtaka. Yule anayetafuta kazi amemchagua Mungu ambaye ndiye mwajiri. Yule anayetafuta baraka amemchagua yeye ambaye dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Yule anayetaka uponyaji amemchagua Yesu, kwa maana yeye ndiye tabibu yetu mkuu. Huyo Mungu uliyemchagua, njoo hapa jioni ya leo. Kwaya wanapoimba, tembea tu kwa ushujaa. Ni wito wa mmoja mmoja, sio wito wa jumuiya huu. Sio lazima pia hata hivyo. Mimi nataka niingie agano la huyo Mungu uliyemchagua jioni ya leo. Bwana awabariki mnaotembea kuja. Njoni tufanye agano hapa. Njoni tufanye agano la neema na huyu Mungu. Wala msiogope watakatifu, wala msife moyo, wala msidanganyike kwamba eti hana uwezo. No, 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 no. Sije ukadanganyika. Imbeni, imbeni watoto wazuri, imbeni. Sogeni, sogeni mbele, sogeni mbele, sogeni mbele watoto wazuri. Sogeni kabisa. Sogeni, watoto sogeni. Sogeni mbele.
Basi hebu tafuta nafasi nzuri kabisa tunapopiga magoti. Kwa dakika chache una nafasi ya kusema na Mungu wako. Sema naye, anasikia. Baba wa mbinguni, wewe unayetawala mbingu na nchi na vyote viujazavyo, wewe uliwaumba malaika kwa hekima, ukayaumba malimwengu kwa hekima na fahamu zako, ukakifanya kiti cha enzi kwa utukufu na heshima kubwa. Baadaye ukamfanya mwanadamu kwa mfano na kwa sura yako. Wewe ambaye haukuona ya kwamba ni jambo la fahari kubaki katika kiti chako cha enzi wakati mwanadamu huyu akitapatapa katika dhambi.